إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Ahibati fillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa usikum wa nafsi bitaqwallah haythu amarna fi kitabihi al-karim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Ahibati fillah, kama tulivyoahidi leo twaingia katika kuifasiri aya ya 17 ya Suratun Naml, pale Allahu tabarak wa taala aliposema wa hushira li Sulaimana junuduhu minal jinni wal insi wat tayri fahum yuzaun. Quran ikaturikodia habari hii kama tulivyoona jana, malengo ya visa katika Quran, ili moja ni watu kupata ibra na faida na kuelimika kupitia visa hivyo. Allahu tabarak wa taala sema wa hushira li Sulaiman wa jumia li Sulaiman, akakusanyiwa Suleiman. Allahu tabarak wa taala sema akakusanyiwa Suleiman junuduhu, askari wake. Suleiman anayekusudiwa ni Suleiman ibn Daud, ambaye Allah tabarak wa taala katika Qur'ani ameeleza mengi kuhusu Nabii Allah Suleiman na babake Daud. Miongoni mwayo ni pale Allah tabarak wa taala aliposema walaqad ataina Dauda Sulaimana ilma, walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Walaqad ataina, tumempa Daud wa Sulaimana na mwanawe Suleiman. Allahu Akbar. Ni neema ngapi kule kuwa mzazi amepata neema hii ya utume na mwanawe akarithishwa neema ya utume. Ni neema ngapi kwamba baba na mama na mtoto wote wako katika neema hii tukufu ya kuchaguliwa kuwa ni mitume wa Allah tabarak wa taala. Walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilma, Allahu tabarak wa taala kwa kulikuza jambo hili kwamba ndilo jambo tukufu zaidi, Qur'ani kumwonyesha Muislamu kwamba hakuna kitu kitukufu kama elimu. Neema hii aliyopewa Suleiman, akapewa babake Daud, walipewa neema nyingi, wakapewa ufalme, wakapewa mali, viumbe vingine vikawa vinawatumikia. Lakini neema ya kwanza aliyoitaja Allah ni ilmu. Walaqad ataina Dauda wa Suleimana ilma, kuonyesha kwamba miongoni mwa neema kubwa ambazo Allah tabarak wa taala anamneemesha mwanadamu, ya kwanza ni neema ya elimu. Ili waumini wafungue masikio yao, waumini wafungue mioyo yao kwa kuipenda elimu, wawe na hamu ya elimu kuliko chochote kingine, kwa sababu elimu ilikuwa ndiyo alama ya kustahiki wao kuletwa duniani wanadamu. Allah tabarak wa taala alipowaambia malaika kwamba anatuma mwanadamu ardhini awe khalifa, malaika walishangaa. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Malaika walishangaa kwa kuona ana sifa gani, wasifa gani mwanadamu mpaka kwenda kufanywa ni kiongozi atakayeimarisha ardhi na kuidevelop ardhi. Ana wasifa gani wa kuweza kwenda kuijenga ardhi? Lakini Allah tabarak wa taala, maneno haya ya malaika viumbe wanatoa sababu kama viumbe wanazoziona. Sisi tuna sifa ya kukutii wewe, kukusabihi na kukuhimidi wewe, hatuasi amri yako. Kuna haja gani kupeleka viumbe hao wengine? Lakini jibu la Allah kabla kuwaonyesha wanadamu wanaweza kuifanya hiyo kazi, jibu lake lilikuwa ni elimu. Inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua msichokijua. Wanavyoni wa malezi wasema hapa elimu imetajwa temko la elimu mara mbili, a'lamu ma la ta'lamun. Sasa Allahu tabarak wa taala kuwaonyesha kivitendo malaika kwamba wanadamu wanastahiki, pia akaanza na temko la elimu, wa'allama adama al-asmaa kullaha. Katajwa tena elimu mara ya tatu. Thumma aradahum ala almalaika, alafu baada ya kumfunza Adam majina ya vitu vyote, majina yale vitu vile vile akawauliza malaika sasa wajieleze. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Mara tatu akataja elimu. Mara mbili ameitaja mwanzo Allah, wa 'allama Adam, elimu mara ya tatu. Subhanaka la ilma, elimu mara nne. Illa ma 'allamtana, elimu mara tano. Innaka antal alimul hakim. Kama kwamba kisa cha kuumbwa wewe ni elimu. Tuko pamoja jamani? Allah azungumzia ulivyoletwa ardhini, akwambia gari lilokubeba kukuleta duniani wewe mwanadamu ni elimu. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala ya Adam anbi'hum bi asma'ihim, akamwambia haya Adamu, watajie majina, waelezee. Falamma anba'ahum Walisemaje? Falamma ambahum biasmaihim qalu qala alam aqul lakum inni a'lamu, ikatajwa tena elimu, inni a'lamu ghaiba samawati wal ard. Alafu wa a'lamu ikatajwa tena elimu mara ngapi jamani? Na mara saba kwenye aya hizi tatu. Allah aizungusha maisha ya Muislamu aitambue kwamba elimu ndiyo cheo chake. Malaika walimpigia, walimsujudia Adam baada ya Adam kuwazidi kwa nini? Kwa elimu. Adam hakuwazidi kwa nguvu wala mali, lakini Adam alikuwa mshindi, wakabidi wampe heshima kwa sababu ya elimu. Ndio utakuta safari hii ya Adam kuletwa ardhini limekariri neno hili mara saba. Ni kufundishwa wewe mu'min na Qur'ani kwamba ithamini elimu. Tuko pamoja? Ithamini elimu. Ni jambo la kusikitisha atakapopatikana msomi wa Kiislamu ni dhaifu katika kusoma. Takapompata mtoto wetu awe atakuwa ni mvivu katika kusoma. Tutakapompata kijana wa Kiislamu hataki kujituma katika kusoma, ni Muislamu asiyejitambua. Muislamu anayejitambua ajua fahari yake, heshima yake kuja ulimwenguni, ushindi wake ulikuwa ni nini? Elimu. Ndiyo Allah hakutanguliza sifa nyingine kwa Daud, neema nyingi walizopewa. Alipewa ufalme ambao hatopewa mtu mpaka siku ya Kiyama, Suleiman. Lakini haukutajwa ufalme namba 1. Kwanza alisema walaqad ataina Dauda wa Suleimana ilma. Waislamu tusomeni, tujenge hobi yetu iwe ni kusoma, tujenge ada yetu iwe ni kusoma. La kusikitisha, nyumba za Waislamu zimejaa kila chombo cha anasa, lakini ina upungufu wa vyombo vya elimu. Ilikuwa Waislamu iwe misikiti yetu sehemu ya nyuma kuna library pale, ili mtoto wetu mdogo akiingia msikitini ahisi kwamba katika mambo muhimu linalomstahiki Muislamu lazima alijue ni elimu. Pambizoni kwenye mitaa ya Waislamu hakukosekani kijilibrary hata kama ni kidogo. Wazee wanapitia pale wakakaa wakasoma soma, watoto wakitoka shule waona wazee wameshika vitabu. Ingekuwa hii ni culture ya watoto wetu, au sio? Lakini vijana wetu wanaona vikao va michezo, mabanda ya mipira, kuna sehemu za kuchezwa sijui dumna sijui nini nini, waziona mitaani, lakini hakuna mtaa wenye library. Tunaua hisia za elimu kwa watoto wetu. Tuko pamoja? Maduka yamejaa, lakini waweza kuangalia hata hiyo elimu ya upande wa pili. Ukiangalia bookshop nyingi sio za kwetu, au si kweli? Na biashara bookshop ni yetu kweli? Na si yetu. Sasa jamani, tumefika wakati malezi tunaohitajika ni malezi ya kukinaisha. Sisi wakati wetu nyuma huko na wazee wetu ilikuwa malezi ya kukomandi, fanya hivi, fanya hivi. Mtoto hainui macho kumwangalia babake, au si kweli? Lakini wakati huu mtoto huyu yuwafunzwa na vitu tofauti tofauti. Shule anazosoma leo zamfundisha kureason katika kila jambo. Wewe ukibaki na mfumo ule ule, fanya fanya fanya, mwanadamu kwa umbile lake ukimwambia fanya, asema sifanyi.
Ndio tabia ya mwanadamu. Jana niliwapa mfano yule bwana aliyokwenda hospitali au mwana shingo, daktari akamwandikia dawa alafu akampa yani nasaha, bwana utatumia hizi dawa, lakini vile vile ukiongea usitingishe shingo yako. Sema ndio daktari, ndio ndio. Bosi, usitingishe shingo kabisa. Sema kabisa kabisa kabisa. Hili ndio umbile la nani? La mwanadamu. Wakati wote uko kinyume na mambo yalivyo. Mwanadamu akatazwa mambo na Allah aliyemuumba na akasema wacha nijaribu, utakuwa mkataze wewe. Kwa hivyo ulimwengu unavolea watu leo, unawalea kwa kuwakinaisha na kuwaridhisha. Kitu hiki ni kizuri, anamuonyesha mpaka akili ikubali kwamba ni kizuri. Anatengezewa mazingira mpaka akili yake inakubali hiki ni kizuri. Ulimwengu leo kama hutaki kitu, unajenga hisia za mtu mpaka mwenyewe akubali kwamba hiki ni kitu kibaya, si kizuri. Wewe nyumbani akija ni kumwambia soma wewe, soma, mimi sitaki ujinga, sijui nini, mimi natoa pesa nyingi, soma. Hujamsaidia. Mfumo huu haupo tena kwenye malezi. Na nawasihi sana ndugu zangu, tubadilisheni mfumo wa kulea. Turudini mfumo wa kulea wa malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuleeni kwa huruma na upole. Fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Mtume sallallahu alaihi wasallam walokuwa wakimkubali kabla hajakuwa mtume wote wakisema hadha sadiqul amin, huyu ni mkweli mwaminifu. Hakuna alikuwa anapinga kauli ya mtume kwa ukweli wake, lakini Allah amwambia fabima rahmatin minallahi linta lahum, kutokana na rehma ya Allah aliyokumiminia wewe umekuwa laini kwao, kwa maana uko flexible, unaweza kwenda na kila mtu alivyo mpaka akakuelewa. Ina maana ni mbinu moja ya malezi, kwenda na mtu alivyo. Watu hawako sawa, wale watoto wako hawawezi kuwa hali moja wote. Mtoto ni sehemu yako ya pili, wewe mwenyewe huko sawa, viungo vyako. Allah asema bala qadirina ala an nusawiya banana, fingerprints zako hizi, vidole vyako hivi haviko sawa, si ndio? Hiki na hiki kikiwekwa kwenye wino ule, kila kimoja kitatoa alama yake tofauti na kingine. Sasa kama wewe mwenyewe sehemu ya mwili wako haiko sawa, watarajia kwamba ulivyo wewe ndio atakuwa mtoto wako? Hapana. Ni utumie mbinu za ulaini umlete kwenye mstari wako. Na jamani, tujue kwamba zamani tukilea peke yetu, lakini sasa walezi ni wengi sana. Kila mmoja anachukua nafasi, kama wanavyosema, kila mwamba ngoma huvutia. Walezi ni wengi, shule ina malezi yake, barabara, mitaa ina malezi yake, vyombo hivi masimu ina malezi yake, au sio? Runinga hizi ma TV ina malezi yake. Hawa wote wamemlenga mwanayo. Usipokuwa makini watakupokonya, kwa sababu ulimwengu ushatupokonya kila kitu, bado huyo mtoto. Na usipokuwa makini na mtoto wako pia atakuwa si wako. Tuko pamoja? Leo ukiingia kusoma katika hivi vyombo hivi vya social media, Ukiingia kusoma unapata vitu mpaka unashindwa, unaipata huzuni ambayo hujui imetoka wapi. Hatari kubwa, na hatari yote imewalenga watoto, vijana wetu. Kila leo wale waovu wanakaa wakifikiria kwa njia gani hawa tutawatoa katika misimamo yao, ni kuwalenga watoto wao. Wallahi wewe mzazi, uwe na neema utakavyokuwa nayo na starehe utakavyokuwa nayo, lakini mtoto wako akitoka kwenye mstari hakuna raha utakayobakiwa nayo. Au si kweli? Wewe uwe mzuri utakavyokuwa, uwe na neema utakazokuwa nazo, lakini mtoto wako akitoka kwenye laini, basi zile neema zote huzioni wewe. Na ulimwengu unachotaka ni kuingiza huzuni na hofu katika ulimwengu. Wanadamu wakibeba hivi vitu viwili, ulimwengu utaweza kuwatumia vile wanavyotaka. Sasa hii ndio tochi inaomulika. Mara kwaletwa madawa ya kulevya, lakini imefika mahali dawa za kulevya zinachelewa, hazifanyi kazi nzuri kuharibu watoto. Kwa nini? Mtoto akiingia kwenye mstari wa dawa za kulevya, ni haraka mzazi atashtuka, ni haraka atajua mtaa fulani kuna madawa ya kulevya, mwanawe atamzuia, ni haraka kuchukua hatua mapema atajua. Sasa tuipelekeni janga lingine, mtu atajua baada mambo yashamwagika. LGBTQT. Haya mambo haya yalokuja ya kuwafanya wanawake na wanaume iwe ni chaguo la mtu, si umbile la Mungu. Allah ndiye ameumba, wama khalaqa dhakara wal untha. Sasa ulimwengu kuwa vita vyao ni Allah. Kwa nini Allah aumbe mume na mke? Inna sa'yakum la shatta, matendo yenu waume na wake ni tofauti, kila mmoja na matendo yake. Hapana, lazima tumweke mume na mke iwe hawana tofauti. Huyu aweza kufanyiwa ya yule, yule aweza kufanyiwa ya huyu. Tuko pamoja jamani? Tusomesheni watoto wetu dini, tuwaleeni watoto wetu kwa upole, tuweni karibu na wana wetu. Badilisha mfumo wa mwanao, badilisha mfumo wa mwanao unavomlea mwanao. Kuna bwana katika Qur'an, sisi hapa ulimwenguni kuna watu wamesifiwa kwamba ni wise men, ni watu wenye hekima, lakini wamesifiwa na wanadamu. Mmoja ni Mahatma Gandhi, ambiwa alikuwa ni mtu na amani with a wisdom, lakini alikuwa na hekima gani? Na huyu abudu ng'ombe ana hekima huyu? Kuna hekima hapo? Ipo hekima? Hana hekima. Lakini Qur'ani imetusifia watu wenye hekima, tuchukueni mifano yao. Allah amemtaja Luqman, ataina Luqmana hikmata, tumempa Luqman hikma. Luqmani ni mja wa Allah. Qur'ani imeweka rekodi yake kwamba alikuwa ni mtu mwenye hekima. Alama ya kwanza ya hikma yake, idh qala libnihi, alipomwambia mwanawe, ya bunayya. Hekima ya kwanza ya Luqman ni kule kumwita mwanawe mwanangu mpendwa. Tumeelewana? Qur'ani imerekodi Luqmani ana hikma. Kwa nini Luqmani ana hikma? Alikuwa akisema na mwanawe anamwita mwanangu mpendwa. Wewe umewahi kumwita barobaro wako kijana wangu mpendwa? Umemwita? Na hebu tunyoshe mikono, wangapi? Kuna hekima hapa? Sifa ya kwanza hiyo, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim.
Mwanangu kipenzi, bunai. Sasa hiki ndicho kitabu chetu na haya ndiyo malezi yetu. Tukitafuta malezi kwengine tutapoteza. Na ukimpoteza huyu, sio kwamba hajui pa kwenda, kuna watu wanamsubiri kwa hamu. Jamani, ulimwengu umefika pabaya. Kuna mashirika, kuna vyama, kazi yao wanamlenga mwanao mtoto wa kiume wamfanye mwanamke, wanamlenga binti yako wamfanye mwanamume. Wanakula hela, wanaenjoy mishahara, wana mawakili wa kuwatetea, wana nani, wana wanasheria. Lengo tu ni kukuharibia mtoto wako. Sasa wewe mwenyewe utakapomtelekeza kwa kutojua kwamba nitamkamata vipi mwanangu, basi kuna wengine wanambembeleza, njoo huku, sisi tuko na wewe. Kwenye vyuo vyetu wapo, mashuleni wapo, masokoni wapo, mabarabarani, tunaishi nao. Wamwona mtu smart na gari lake zuri, huoni kazi anayefanya, kumbe ana kazi kubwa. Kazi yake ni kumharibu mtoto wako. Sasa usipokuwa makini ukajua kwamba kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachunga na kila mchunga ataulizwa kuhusu anachokichunga. Akatumia mbinu za kumchunga mtoto wake vizuri, basi huyu utamshtukia kuchelewa. Huwezi, utapambana ukimwona mwanao avuta sigara, alama ziko wazi, lakini huyu akienda tabia zile aweza kwenda nazo mpaka amekuja ni ofisa na digrii lake, ndio ukashtukia kwamba huyu si wangu, huyu si mimi. Kuna tukio limetokea miezi mitatu iliyopita, nilipata tukio hili au mitano nadhani. Wazazi, kuna mtoto wao amekwenda kusoma nje, somea taaluma, sijui ni daktari ng'ambo, msomi mzuri mashallah. Akafika amemaliza digrii ya kwanza. Haya binti, huku kuna neema, kuna mtu amekuja kuposa, mtu mzuri, ana hivi, ana wasifa huu na huu na huu. Asema, mama, mbona nyinyi mwataka kunifanya mimi niishi maisha ya bibi yangu? Mimi sio bibi, kina bibi ndio wakiolewa mapema. Mimi ni mtu msomi, learned, educated, ama scholar. Hapo mufradati zitamiminika hapo. Kwa hivyo wacheni nikamilishe masomo kwanza. Digrii ya pili, masters. Haya sasa asema, mama, niwaeleze vipi nielewe? Mimi nataka nikija niwe ni mtu wa kutegemewa katika jamii. Nafanya PhD. Lakini siku moja mwaka huu ndugu zake wa kiume wanaingia kwenye mitandao hii, wakakuta kuna mkutano mkubwa umefanywa wa hawa wanaitwa nani? Malisbi hawa, si ndio? Wanawake kwa vitendo vya kiume, wanawake kwa wanawake. Wakisoma kufuatilia, wakapata katika walokuwa wasimamizi wa ule mkutano na lile kongamano, dada yao ni kiongozi, sio kwamba ni kiongozi katika kupanua fikra hii kwa jamii ya kike. Wakashtuka mbio mpaka kwa mama, mama, huyu dada yetu wamjua anachofanya, sijui. Angalia hili kongamano, facilitators mmoja nani? Dada yetu. Mama pu chini. Haya ndiyo yanayoendelea ulimwenguni jamani.
Mmoja aelezea katika wasomi wa Kiislamu aliyoko Ulaya, asema nchi kubwa kama Uingereza, nchi kubwa, mtoto wa chekechea syllabus imeondosha zile dhamiri. Watoto wa chini, miaka chini, mwalimu hana ruhusa kumtaja kwa jina dhamiri ya kike kusema she, au wa kiume kusema he. Ambia hawa bado kutambulika kwamba ni mume au hili lataka wajitambue wenyewe. Baada ya miaka 18 amependezwa na lipi, ndio hapo apelekwe. Muhammad, she is nice. Sijui mmenielewa jamani? Ulimwengu una habari kubwa. Sisi tukaa tukizozana tu na kupeana red card. Habari ni kubwa ulimwenguni jamani. Wallahi, wakati mwingine unakaa ukafikiria kama umefika umri wa babu ukasema sijui hawa wajukuu zetu wanakuja kupambana na maisha gani. Kama ni baba ukasema sijui watoto wetu hawa wanakwenda wapi maskini. Isifundishwe dhamiri kwa mtoto hajafika umri huo, kwa sababu katika syllabus tayari anaonyeshwa, analetewa zoezi la upande huu na upande huu, ajichagulie mwenyewe kile atakachokipenda. Akishakuwa ni mtu aweza kutoa maamuzi, basi hapo ndio jina lake liende na anavyotaka yeye, sivyo alivyomuumba Allah tabaraka wa taala. Subhanallahi amma yushrikun. Sasa ndiyo nikarudi kuambia tubadilisheni mfumo wa malezi, tuwaweke watoto wetu karibu, tuonyeshe dalili za mapenzi, tuwaeleze na kuwaridhisha katika tunalolitaka walifanye, tuwaeleze na kuwakinaisha katika tunalotaka walikimbie, ajue kwa nini mzazi hapendi hili, kuna nini hasara zake, kwa nini ataka nifanye hili, kuna nini faida yake. Allah alipomleta Adam, malaika waligomba kwamba itawezekanaje kuleta watu hawa, lakini Allah hakuambia nitawaleta mimi ndiye mleta muumbaji. Hapana, wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaika. Allah aliwaonyesha with realistic reasons kwa nini na Adam astahiki aje kuwa kiongozi. Amebeba kitu, elimu. Elimu ikawafanya malaika wenyewe wakakinaishwa, wakaridhishwa na Adam alivyokuwa ataja majina ya vitu. Ah, kiumbe kichwa huyu. Wakasema subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal aziz. Tumeipata Qurani jamani, eh? Allah ndiye muumbaji, malaika ni viumbe vyake. Angewaambia nimesema Adam ndiye atakuwa khalifa, kwisha. Nani angebishi? Malaika si wabishi. La yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Lakini mbona Allah tabarak wa taala kawaletea dalili mpaka wenyewe wakasaluti kwamba subhanak, utakatifu wa sifa na kila sifa mbaya na upungufu ni wako, umetakasika Allah. La ilma lana, twakubali sisi hatuna ufahamu wa elimu yoyote, illa ma allamtana, ila kile utakachotufundisha ulitofundisha wewe. Twakubali Adam awe nani? Awe khalifa. Walikinaishwa. Tuko pamoja jamani? Hii nukta muhimu katika malezi. Tubadilike mambo we we we, na wengine huongeza we ng'ombe, eh? Kuna watoto huitwa ng'ombe nyumbani, si ndio? Mpaka wenyewe wamezoea kwamba mimi baba asiponiita ng'ombe hajanipenda. We kondoo, eh? Ama hakuna lugha hizi jamani? Na zipo.
Na kisa nakipenda kukisema mimi, mtoto darasa la pili akaenda akasomeshwa Kiswahili, letewa picha ya ng'ombe, yule mkubwa mzazi ambaye huyu ni ng'ombe, alafu na yule mtoto wake aitwa Ndama. Alirudi siku hiyo nyumbani na furaha kweli kweli, asema leo baba, leo namkorekti babangu leo, kumbe hajui Kiswahili baba, hajui. Akaingia nyumbani baba na wageni wake, baba, ndio mwanangu, ambia leo nakufanyia correction, ng'ombe ni wewe, mimi ni ndama. Tuko pamoja eh? Kumbe wakosea baba, jigombe ni wewe mzee, mimi nani? Ni ndama. Hujui Kiswahili baba maskini. Tumeelewana? Maadui wanakuja na sura ya huruma na mapenzi kwa watoto wetu, na wale na sisi wapenzi wa watoto tunakuja na sifa ya ukakamavu na jeuri na ukali. Mimi ni baba, nimesema hapa nyumba. Umesema nini? Tubadilishe mifumo, sawa sawa. Na au kuna mtu ana mudakhala ataku kurekebisha hili? Tubadilishe, kwa sababu mwenye hikma alosifiwa kwamba ni baba wa hikma Luqman, hikma yake ya kwanza alipomwita mwanawe alimwita nani? Ya bunayya, mwanangu kipenzi. Hebu rudi leo na wewe umwite mwanao kipenzi kila nyumbani, sawa? Lakini kwa kuwa halipo litashangaza, au sio? Pole pole, sirudi na maspidi mengi, tumeelewana? Kwa sababu spidi pia zaweza spidi huwa, si ndio? Bwana mmoja alimsikia shekhe akizungumza kwamba katika mahusiano ya mume na mke, moja lenye kuleta mahusiano mazuri ni kumshukuru mwenzako kwa anachokifanya, ukamsifia, amepika chakula kizuri, mashallah, mke wangu chakula cha leo, oh, so delicious, oh. Kakisi, unajenga mapenzi. Yule bwana akasema, mimi miaka 30 sijamsifu mke wangu kwa leo hili la shekh nalifanyia kazi leo leo. Alipotoka kwenye muhadhara pale kwenda nyumbani, kumbe yule mke hakupika, kwa sababu jirani alimwambia, dadangu, leo nina wageni, nimepika chakula kingi, usipike, nitakuletea chakula. Kikapelekwa chakula cha jirani. Jamaa ataka kupresent somo lake sasa. Kukipiga sema, mke wangu siku zote wapika, lakini leo sijaona chakula tamu kama kisha mwagwa. Siku zote napika mimi, husifu. Leo kwa kuacha jirani ndio basi, nenda huko kwake ukale huko huko, toka toka, nenda nenda kupakulie. Kumbe alitumia spidi kali Pole pole. Naam, tumeelewana? Kwa sababu pole pole. Walaqad atayna Dauda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Daud, neema hii aliyopewa na Allah tabarak wa taala na mwanawe Suleiman, wote wakapewa neema kubwa kama hii. Kwanza elimu iliyopitiliza, siku elimu ya wanadamu mpaka wakawa na elimu zaidi. Daudi chuma kile akikishika tu kinayeyuka mwenyewe, akikiambia kuwa hivi kinakuwa kuwa. Chuma kikimuona Daudi kishakubali. Suleimani hivyo hivyo, shaba ile ikimuona tayari atafuta yenyewe kujitengeneza iwe nini. Azungumza na ndege, azungumza na wadudu, azungumza na majini, yawatumia. Elimu kubwa sana. Sasa kwa kuwa elimu hii ilikuwa ni kubwa, nini walichofanya Sulemani na Daud? Twafundishwa adabu ya elimu. Katika kitu mtu anachotakikana awe na unyenyekevu ni elimu.
Kitu ambacho mwanadamu atakikana awe na unyenyekevu. Lugha ya unyenyekevu inaeleweka, si ndio? Awe na tawadhu, awe mtu wa chini, ajiangushe, ni elimu. Ndio Ibn Taymiyyah rahimahullah akasema, ukitaka kumjua mtu ana elimu kiasi gani, muangalie unyenyekevu wake. Kiasi elimu itakavyozidi, itakavyoongezeka, ndiyo mtu yule anashuka. Na kiasi elimu ikiwa chache, ndiyo mtu yule anakunjua mbawa. Someni. Akasema aliyepewa elimu ni kama ghusnu shajara, ni kama kitagaa au branch ya mti, kitagaa cha mti kile kinachotoka kwenye mti ikamea matunda. Asema kila matunda kizidi kwenye ile branch, tagaa likizidiwa na matunda, basi lile tagaa linashuka wapi? Lugha ya tagaa mnaielewa? Na iko tawi lile Lile tawi kila likizidiwa na matunda linafanya nini? Waweza kukuta mgomba jamaa ameuwekea, ameingiza na mti kuuzia, manake karibu utaanguka, si ndio? Kwa ajili ndizi zimekuwa nyingi. Kila tawi likizidiwa linazidi kushuka chini. Hivyo hivyo mwanadamu kila akiwa na elimu nzuri ya faida, basi na yeye anashuka wapi? Anakuwa na tawadhu. Kinyume sisi leo tunajiona tuna elimu, elimu zetu zinatupaza, si ndio? Na anayepaa juu ni ndege mzuri. Ndege gani upaa sana juu? Tai, sio? Mwewe, si ndio? Mijidege mibaya mibaya ndio upaa wapi? Juu, lakini njiwa anakuwa. Kwa hivyo si sifa ya mwenye elimu kuwa atakuwa na jeuri, kiburi. Mwenye elimu kila akiongeza elimu anashuka chini, kwa sababu anajua kwamba si uwezo wangu, si kupenda kwangu. Kuna watu jamani huwa mashapu lakini hawafiki mbali shuleni. Au hujawahi kusoma nao? Kuna watu vichwa anakuwa genius, lakini huyu kwa masomo hafiki mbali. Na kuna mtu ambaye alitakuwa halimu, mwamuona huyu hawezi, hana uwezo, lakini kesho kutwa ukaambiwa huyu profesa. Manake subra kwake huwa nyingi mtu yule, au si kweli? Lakini yule mtu ambaye kichwa hawezi kuvumilia hata kidogo, ndio pale unapoona mara pap ameacha kusoma, kwa sababu ile syllabus anaiona ni kitu kidogo, ubongo wake bado unaweza kubeba mengi. Sasa anapopewa zile periodi 5 siku moja, yeye bado ina nafasi ya periodi 10. Ndio pale anakuja na mawazo mabaya asipopata malezi mazuri mara huyo. Na mara nyingine pia walimu wetu kushindwa kumwelewa huyu ana uwezo gani. Kuwaweka watu wote level moja pia huja ni hatari kwa wale wenye vichwa vikali au kwa wale slow learners ambao kwamba vichwa vyao ni vizito. Yule mwenye kichwa kikali anaona kama anapoteza wakati kwa sababu mnachompatia ni kidogo. Sasa yule pale ndo huzalisha vitu vingine. Ukishtuka amekuwa ni mkora wa mwisho, amekuwa ni mtu muhuni wa mwisho, kwa sababu shule haikumjua huyu ana uwezo gani. Wenzetu wamefikia wakiwaona watu kama wale wanapewa vitu vya ziada ili ile akili isitoke pale shuleni. Tumeelewana? Lakini huyu ana akili kali, wewe unamhesabu ni ule ule tu siku zote te ban ben bon tan ten ton tan ten ton. Huyu lugha ya Kichina hapa, kwani imetoka wapi? Mimi sio Mchina bana. Siku zote tani tini bani bini bun tani tini tun san sin sun san sin sun san sun sin. Huyu atajiongeza kwa kuwa ni mtoto, hawezi kujiongeza kwenye mazuri, atajiongeza kwenye Mabaya. Tumempoteza huyu, pamoja kwamba alikuwa ni asset, ni kifaa muhimu kwetu, lakini tumekikosa kwa sababu tulikosa kuwa na ujuzi ule alfuruqul fardia. Katika education kuna kitu kinaitwa kuweza kutofautisha uwezo wa watu. Sisi wote ni hali moja, si ndio? Na ukiamua kuchapa wachapa wote, anayepatia na anayekosea, si ndio? Aliyepiga fujo ni mmoja, ila apigwa darasa zima. Yule mwerevu atasema hapa sio mahali, na kisha kusema hapa sio pahali pazuri, huyu tushampoteza. Tumeelewana? Kwa hivyo ushahidi wa Qur'ani watuonyesha kwamba mwenye elimu, kitu cha kwanza, kila mtu akizidiwa na elimu, basi kubwa lake linakuwa ni kumshukuru Allah tabarak wa taala. Nabii Allah Daud na Nabii Allah Suleiman kwamba walipewa neema kubwa zaidi, neno la kwanza walisema nini? Alhamdulillahi alladhi fadlalana ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Tunamshukuru Allah aliyetupa sisi, aliyetufadhilisha akatupa ubora wa kuwa na mazuri kuliko wengi katika aliowaumba. Walisema alhamdulillah. Alhamdulillah ndicho chombo cha kukurejesha kiburi katika maisha yako kwa neema unaopewa na Allah. Wewe ukipata neema, ukisema alhamdulillah, ushakubali kwamba ile neema sio yako, ni zawadi umepewa na nani? Na Allah. Maringo yashafanya nini? Yamekatika. Ndio utakuta ndani ya Qur'an temko la alhamdulillah limekuja kwenye aya 23. Temko la alhamdulillah limekariri kwenye aya 23. Kwenye Suratul Fatiha, sura ya pili, mwanzo wa aya ya kwanza ya Suratul Fatiha tunasoma vipi? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Lakini pia katika Suratul An'am, Allahu Tabarak wa Taala kwenye sura hii ukiangalia aya ya 45 limekariri neno walhamdulillahi rabbil alamin. Katika suratu Yunus, Allahu Tabarak wa Taala, ikiwa ni sura ya 10, da'wahum fiha subhanaka Allahumma wa tahiyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Katika suratu As-Safat aya ya 182, Allahu Tabarak wa Taala kalileta tena neno hili walhamdulillahi rabbil alamin. Katika suratu Zumar aya ya 75, watara almalaikata hafina min hawli al'arshi yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bilhaqq wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Katika suratu Ghafir aya ya 65, Allahu tabarak wa taala kalileta tena temko hili, huwal hayyu la ilaha illa hu fad'uhu mukhlisina lahu ddin alhamdulillahi rabbil alamin. Hivi hivi katika suratu Zumar aya ya 74, waqalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'dah wa awrathna al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha fa ni'ma ajrul 'amilin. Imeanza waqalu alhamdulillah. Katika suratu Zumar aya ya 99 ya 29, daraba Allahu mathalan rajulan fihi shuraka mutashakisun wa rajulan salaman lirajulin Hal yastawiyani mathala alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun. Katika Suratu Fatir aya 34, Allahu tabarak wa taala asema waqalu alhamdulillahi alladhi azhaba 'anna alhazana inna rabbana laghafurun shakur. Katika Suratu Safat aya 82, 182, walhamdulillahi rabbil alamin. Katika Suratu Fatir aya ya kwanza, alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusula uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba'. Katika Suratu Saba aya ya kwanza, alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard, ikarudia tena walahu alhamdu fil akhirati wa huwa alhakimul khabir. Katika Suratu Luqman aya ya 25, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah qul alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun. Katika Suratul Ankabut aya ya 63, Allahu tabarak wa taala kakariri tena aliposema wala in sa'altahum man nazzala minas samai ma'an fa ahya bihi al-ard min ba'di mautiha la yaqulunna Allah qul alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun. Katika Suratul Nahl aya ya 75, daraba Allahu mathalan 'abdan mamlukan la yaqdiru ala shay'in wa man razaqnahu minna rizqan hasana fahuwa yunfiqu minhu sirran wa jahra hal yastawun alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun. Katika Suratul Kahf aya ya kwanza, wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhull wa kabbirhu takbira. Katika Suratul Mu'minun aya ya 28, fa idha stawaita anta wa man ma'aka 'ala al-fulki, ambiwa Nabii Allah Nuh, faqul alhamdulillahi alladhi najjana min alqaumi adh-dhalimin. Katika Suratul Naml aya ya 15 kama tulivyoisoma, walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Tumshukuru Allah aliyetufanya, aliyotufadhili kuliko wengi katika waja wake waumini. Bali katika Suratul Naml likarudi tena neno hili la Allah tabarak wa taala pale aliposema waqul alhamdulillah sanuriikum ayatihi fata'rifunaha wama rabbuka amma ta'malun wama rabbuka bighafilin amma ta'malun. Aya sura 23 au aya 23 zimekariri neno la Allah tabarak wa taala alhamdulillahi rabbil alamin. Na kuomba leo katika maisha yako kutoka hapa na usiku wako usisahau kila mara kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Neno dogo lakini lilisemwa na manabii wakubwa. Neno dogo watalisema watu ndani ya janna, kama tulivyosema osoma, ndani ya pepo neno litakalotumika ni alhamdulillah. Neno hili fupi, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema alhamdulillah tamlaul mizan. Kalima hii fupi alhamdulillah inajaza uzito wa mizani yako. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.